Karibu sana kwenye channel yetu ya Isoko World. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante sana.
Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Isoko World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Leo nimekuletea mambo makubwa matatu ambayo hutakiwi kuyafanya ndani ya Marekani. Sasa twende Marekani. Moja, kuvunja sheria za uhamiaji. Kuingia au kukaa nchini bila nyaraka halali kunaweza kusababisha kufukuzwa na kupigwa marufuku kuingia tena nchini. Hakikisha una visa au vibali vinavyohitajika. Mbili, kuvunja sheria za barabarani. Ukiwa dereva, epuka kuendesha gari ukiwa umelewa, kuharakisha kupita kiasi au kuendesha bila bima. Marekani ina sheria kali kuhusu usalama wa barabarani na ukiukwaji unaweza kusababisha faini kubwa, kufungwa jela au kufutiwa leseni. Tatu, kukiuka sheria za silaha. Japokuwa Marekani kuna maduka ya silaha kama unavyoona maduka ya nguo Kariakoo, ila silaha zinadhibitiwa kwa sheria kali kulingana na jimbo. Epuka kumiliki au kubeba silaha bila kibali maalum na usijaribu kuzisafirisha kinyume cha sheria. Kwa kumalizia, kuheshimu sheria na kanuni za Marekani ni muhimu ili kuepuka matatizo ya kisheria au kifungo. Jiunge kwenye familia yetu ya WhatsApp kwa kufollow channel yetu ya Isoko World. Utapata fursa ya kuwa wa kwanza kuangalia makala zetu pamoja na kuchagua ni video gani ifuate au iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya Isoko World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.